David King hapa kina mwenzangu Samuel Kitunda ambaye tutazungumzia swala nzima la wimbo huu wa mwimbaji Moza Songambele. Anapatikana kule nchini Canada na anafanya vizuri katika nyimbo za Injili. Bwana Samuel Kitunda, tayari umeutazama na kusikiza wimbo huu hapa, kipi ambacho unaweza ukazungumzia hasa mwimbaji wa nyimbo huyu au gisi wimbo ulivyo kwa ujumla? Karibu.
Nimeona kuanzia kwenye audio, nimetazama kwenye video. Kiukweli ujumbe ni mzito sana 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 sana, na amejaribu kutengeneza ujumbe ambao unaweza ukakaa muda mrefu. Nikiangalia kiuhakika kuhusiana na neno kamili ambalo amelizungumza kuhusiana na mavuno, lilisemwa sana juu ya Bible. Kwa hiyo amegusa ndani ya Bible, amegusa kila kipande, namna fulani amezungumza, kiukweli nimeenjoy na huo ujumbe utakaa muda mrefu sana, utakaa muda mrefu sana, na ametambua umuhimu wa ujumbe huo.
Naam. Naam, hebu tusikie wimbo wa angalau kwa kidogo tu hapa, Bwana Samuel Kitunda.
Yelikataa neno zuri la Mungu, je, utakaa wapi milele milele? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu, nitafanya mwenzangu mwenzangu. Yelikataa neno zuri la Mungu, je, utakaa wapi milele milele? Atakusanya ngano ghalani, atakusanya ngano ghalani, bali makaka hayo atatupa motoni, motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makaka hayo
Naam, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa Radio Tuza Ushuhuda Radio FM, vile vile unaweza ukaingia kwenye YouTube yake ukaandika Moza Songambele. Kikubwa tu una comment, una share, una like, alafu una subscribe bana, mambo yanakuwa vizuri. Pengine kwa kumalizia tu Bwana Samuel, kipi ambacho unaweza ukashauri waimbaji wengine ambao pengine wanatamani kuimba nyimbo za Injili?
Kitu ambacho nataka nizungumze kwamba watazame jumbe alafu wasome Bible. Maanake ili neno ambalo limetoka kwa mtumishi wa Mungu sio kwamba limetengenezwa katika hali tu ya utungaji. Huyu kafikiria vizuri na amesoma Bible na amezungumza masuala ya ufunuo. Ufunuo, ukiangalia ufunuo ndio masuala ya uvunaji yatakayoajia kipindi ambacho utimilifu utakapofika. Kwa hiyo ni amezungumza vitu ambavyo vimo kwenye Bible. Kwa hiyo amehubiri, ni mtu ambaye ni smart sana katika hali ya kuitazama Bible. Yeah.
Naam, huyu ni Samuel Kitunda, twende kazi, wimbo hapa.
atakusanya ngano ghalani.